Hujambo mtazamaji wa YouTube channel ya Habari za Bango. Hii ndiyo channel inayokuletea habari zote zinazojiri katika tasnia ya Bango. Tunashukuru kwa sapoti yako na kwa kusubscribe kwenye channel yetu. Kama bado hujasubscribe, basi fanya kweli subscribe kwenye hii channel ya Habari za Bango ili usipitwe na lolote. Alhamisi ya tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2023 ni siku tutakayokumbuka daima. Ilikuwa ni siku ya mazishi ya Matilda Ngala na familia kumpatia heshima yake ya mwisho. Ni hafla iliyohudhuriwa na majirani na marafiki, vilevile wasanii wa Bango kutoka bendi mbalimbali za Bango walihudhuria ili kuwapa familia bega la kuegemea. Familia ilifafanua kuwa Matilda Ngala aliaga dunia kutokana na ugonjwa aliyougua tokea mwaka jana 2022. Habari za kuaga kwa Matilda Ngala zilipokelewa kwa mshtuko, na kifo cha Matilda Ngala ni pigo kubwa kwa familia ya Mzee Ngala na kwa tasnia ya Bango Music. Wengi walitoa risala za rambirambi ili kuwapa pole wanafamilia. Tunawapa pole wanafamilia. Mungu wa mbinguni awafariji. Mtazamaji wa Habari za Bango, hii ni safari ya maisha ya Matilda Mbeyu Ngala. Matilda Mbeyu Ngala alizaliwa tarehe 13 mwezi Januari mwaka 1977 Mombasa, Freetown. Matilda Ngala alikuwa mtoto wa nane wa Mzee Joseph Ngala na marehemu Mama Margaret Mulongo. Babake Matilda Ngala ambaye ni Mzee Joseph Ngala ndiye mwanzilishi wa mziki wa Bango. Ndugu zake Matilda Ngala ni Dr. John Katana Ngala, marehemu David Matole Ngala, Sydney Kilonga Ngala, Jimmy Mjimba Ngala, Lilian Mariga Nyaga, Victoria Kovuna Ngala, Profesa Risley Kovu Ngala, George Yongo Ngala na Vera Hare. Matilda Ngala alijaliwa na watoto wanne ambao ni Dickson Madeda, Fred Shungu, Philip Mwakoyo na Daniel. Mwaka wa 1983 Matilda Ngala alianza masomo yake ya chekechea katika shule ya Bobby Day Nursery huko Mombasa. Matilda hakukaa sana shule ya Bobby Day Nursery, alijiunga na shule ya msingi ya Maweni hadi darasa la nane. Alifanya mtihani wa kitaifa wa KCPE na akafaulu. Baada ya kumaliza masomo ya darasa la nane, Matilda Ngala alijiunga na shule ya upili ya Aga Khan, akamalizia shule ya upili ya Memon. Matilda Ngala alijaliwa na sauti tamu ya kuimba na alianza kuimba akiwa na umri mdogo. Katika uimbaji wake, Matilda Ngala aliimba nyimbo ya Mjaliwa wa Mola, My Valentine, Ndugu Tupendane, ambazo alishirikiana na kaka yake Jimmy Ngala ambaye ndiye mmiliki wa Asili Band, band inayofanya vizuri katika tasnia ya mziki wa Bango. Vile vile Matilda aliwahi kuimba na babake Mzee Ngala, mmiliki wa Bango Sounds, na kaka yake Kilonga Ngala na wasanii wengine. Wengi waliomfahamu Matilda Ngala walimpenda sana na kuvutiwa na uimbaji wake, kwa maana alikuwa na kipawa maalum cha uimbaji. Iko katika kumbukumbu zetu na ni kweli kabisa kwamba Matilda Ngala ndiye msanii wa kwanza wa kike kujitosa kimasomaso kwenye mziki wa Bango. Uwepo wa Matilda Ngala katika sanaa ya mziki wa Bango kama msanii wa kwanza wa kike uliwapa wasichana wengi motisha na kuwafanya wasichana wengi kujitosa kimasomaso katika uimbaji wa mziki wa Bango. Matilda Ngala ni dhihirisho tosha kuwa what a man can do, a woman can do. Katika maisha yake ya Ukristo, Matilda Ngala alikuwa Mkristo Mwanglikana. Matilda Ngala alikuwa mgonjwa tokea mwaka 2022. Alitembelea hospitali mbalimbali ili kupokea matibabu, ila usiku wa tarehe 9 mwezi wa tatu mwaka 2023 tunaikumbuka kama jana. Hii ndiyo siku Matilda Ngala alipoaga dunia. Familia, marafiki, majirani na wasanii wa Bango walijawa na huzuni tele, kwa maana kifo cha Matilda Ngala ni pigo kubwa kwa familia na wasanii wa Bango. Mwili wa Matilda ulistiriwa tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2023. Kifo chake ni pigo kubwa kwa wasanii wa Bango, ila siku zote Mungu atabakia kuitwa Mungu, maana Mungu ametoa na Mungu ametoa. Jina lake lihimidiwe daima. Tunamwombea Mungu ampumzishe kwa amani.
Matilda Mbeyu Ngala, tulikupenda ila Mungu alikupenda zaidi yetu. Ulale peponi penye mema, tutaonana panapo majaliwa.